Ukishakuwa na eneo lako binafsi na ukataka wanyama utakuja na kuomba fomu. Kwanza fomu ya kuanzisha ranch. Hiyo fomu ya kuanzisha ranch ina masharti yake. Ni lazima ulete vielelezo vinavyoonyesha unayo ardhi yenye ukubwa huo ya kwako. Kwa hiyo utakuwa na makaratasi yote yanaweza kututhibitishia kwamba hili eneo ni la kwako. Lakini kitu cha pili, utatuletea mpango wa biashara ambao unataka kufanya katika eneo lako. Unaweza ukawa una mpango wa kuweka lodge na kuweka njia za utalii ili ukiweka wanyama uweze kufanya utalii katika eneo lako. Lakini kitu cha tatu ambacho utatakiwa kukileta ili kututhibitishia ni uwezo wako wa kifedha unaoendana na mapendekezo ya biashara unayotaka kuifanya. Kitu cha tatu ambacho utatakiwa kukithibitisha ni kuonyesha, je, hilo eneo lako linauiana vipi na mipango ya matumizi bora ya ardhi ya eneo husika. Lakini kitu cha tatu ni lazima utuonyeshe cheti chako cha tathmini ya athari ya mazingira iwapo mradi ule utafanyika. Baada ya kuleta viambatanisho hivyo ambavyo vinafuatana na maombi yako, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania ataya scrutinize au atayachambua maombi yako kupitia kamati maalum. Baada ya pale utapata cheti cha usajili au certificate of registration. Na ile certificate of registration itakupa uwezo wa kumiliki ranch yako kwa muda wa miaka 10. Baada ya kukamilisha hatua hiyo, hatua ya pili sasa itakuwa ni kuomba wanyama wa mbegu ambao utatakiwa kuwanunua kutoka serikalini ambao utakaoenda kuwafanya, yani utakaoenda kuwapanda katika ranch yako ili waweze kuzaliana na wewe uweze kuwatumia sasa katika shughuli zako za utalii. Hawa wanyama wa mbegu wanauzwa, bei zao zimewekwa katika kanuni ambayo inapatikana katika website ya wizara ambayo ni www.tawa.go.tz.